Na watu wanaokuja kuabudu mahali hapa wasitumainie maneno ya uongo, waambie watu watengeneze njia zao. Haleluya! Nazungumzia kanisa la Mungu, utalijuaje? Haleluya! Kipaumbele sio miujiza kwenye kanisa la Mungu, japo miujiza sisemi haipo, ipo, lakini kipaumbele kwenye kanisa la Mungu ni matengenezo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atahakikisha anawabana wakina Yeremia kwa namna juu ya mafundisho, kuifundisha kweli ya Mungu, kuhakikisha watu wanajitakasa, watu wanaomba toba, watu wanaijua kweli. Haleluya! Kwa hiyo kanisa la Mungu, Roho Mtakatifu atahakikisha wakina Yeremia anawabana kwenye neno la mafundisho juu ya matengenezo kwa ajili ya kanisa kujiweka tayari, kwa ajili ya kanisa kujiweka tayari juu ya safari ya kwenda mbinguni. Haleluya! Kwa hiyo ukiona kanisa mara kwa mara, mara kwa mara, lazima Roho Mtakatifu afundishe juu ya matengenezo, watu kujiweka tayari juu ya safari ya mbinguni. Kwa hiyo ukiona ni miujiza tu, hakuna matengenezo, hakuna toba, hakuna kukemewa dhambi. Haleluya! Unajua kanisa la Mungu lilivyo. Kanisa la Mungu dhambi haivalishwi nguo. Kanisa la Mungu dhambi inafanyiwa matengenezo. Kanisa la Mungu aliye hai, dhambi inafanyiwa matengenezo, dhambi haivalishwi nguo. Haleluya! Kwa hiyo mahali penye dhambi, Roho Mtakatifu ataimiza kanisa kufanya matengenezo. Ataimiza iwe ni mchungaji atengeneze, ataimiza iwe mwalimu atengeneze, ataimiza iwe ni waimbaji watengeneze. Kwa hiyo kanisa la Mungu, Roho Mtakatifu atahakikisha mafundisho ya matengenezo yatakuwepo ndani ya kanisa mara kwa mara. Hiyo ni njia ya kwanza ya kulijua kanisa la Mungu.